Ndugu wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Ruvuma, ndugu wajumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Namtumbo, ndugu wana matembezi, matembezi Namtumbo, sijasikia matembezi Namtumbo. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, mimi kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia sisi zawadi ya uhai na afya kiasi tukakutanika hapa asubuhi ya leo. Mheshimiwa mwenyekiti, kauli mbiu hii ambayo tunaitoa ya kumshukuru Mama Samia imetokana na fikra za muda mrefu sana, na hii ni kutokana na kazi nzuri ambayo Mama Samia ameifanya si tu katika nchi nzima ya Tanzania, lakini ndani ya wilaya ya Namtumbo. Tulijaribu kutafakari na kuona ni nini tunamfanyia Mama Samia. Tunajua tumejipanga na kuamua ya kwamba kura zetu mwaka 2025 zinakwenda kwake, lakini sisi moyo, lakini sisi kwa mema aliyotufanyia Mama Samia tumeiona mwaka 2025 ni mbali, tukafikiri tutafute namna ambayo tutamuonyesha kwamba sisi tumeridhika sana na kazi ambazo mama yetu anatufanyia nchi hii, lakini pia katika wilaya yetu ya Namtumbo. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo, kabla yake Mama Samia ilikuwa na changamoto nyingi sana, na nyingi kati ya hizo sisi, Mheshimiwa mwenyekiti, ni wakulima. Wakazi wengi wa wilaya ya Namtumbo ni wakulima. Tulikuwa tunahangaika sana na mazingira ya masoko na bei ya mazao yetu. Mama Samia alipoingia madarakani ametukuta Namtumbo tunauza mahindi wastani wa gunia moja shilingi 18,000. Uongo ndugu zangu? Sisi moye. Lakini Mama Samia kwa kutambua gharama za kilimo na mahitaji ya bei nzuri na masoko ametutengenezea mazingira mazuri. Leo mahindi ni mali katika wilaya yetu ya Namtumbo na nchi nzima, wote si mashahidi. Tumpongeze sana Mama Samia. Mheshimiwa mwenyekiti, Mama Samia ametukuta sisi tunahangaika sana na mazingira ya masoko na bei ya mazao yetu ya mchanganyiko. Sisi ni wakulima wazuri wa zao la mbaazi. Mheshimiwa mwenyekiti, kabla ya Mama Samia sisi tulikuwa tunauza mbaazi kwa wastani wa kilo moja shilingi 100. Ukiwa na gunia la kilo 120 umepata sana shilingi 12,000. Lakini leo Mheshimiwa mwenyekiti, mbaazi hakuna mtu analala ndani akaziacha uani. Kutoka kwenye shilingi 100 mwaka huu tunauza wastani wa zaidi ya shilingi 2,000 kwa kilo moja. Tunampongeza sana Mama Samia. CCM oye! CCM safi! Mheshimiwa mwenyekiti, Mama Samia kwa kutambua ya kwamba huwezi kuwa na tija katika jamii ambayo afya zake hazina uhakika, ameendelea kutuletea fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya afya. Leo kuna vituo vya afya vinajengwa, lakini pia kuna vifaa tiba vinamiminika katika wilaya ya Namtumbo. Tunampongeza sana Rais Samia. CCM oye! CCM safi! Mheshimiwa mwenyekiti, Mama Samia anajua ukitaka kumfikia mwananchi wa kawaida msomeshe watoto wake. Ametuletea fedha nyingi sana kwa ajili ya miundombinu ya elimu. Kuna miradi mingi ikiwa ni pamoja na miradi ya busi inajengwa ndani ya wilaya ya Namtumbo. Tunampongeza sana Mama Samia. CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti, kana kwamba haitoshi, serikali imepanga kujenga barabara kwa kiwango cha lami katika bajeti ya mwaka huu. Sisi wilaya ya Namtumbo pia tumepata barabara moja inayounganisha mkoa wetu kupitia wilaya ya Namtumbo ambayo inaanzia pale Lumecha kuelekea Morogoro. Tunamshukuru sana Mama Samia. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa haya yote tulidhani tutakuwa wachoyo wa fadhila, kusubiri kumshukuru kwenye karatasi za kura. Tumeamua kupaza sauti.
Vijana hawa wanatakiwa kutembea. Ni dhahiri kwamba muda umeenda, lakini ndugu mwenyekiti, vijana hawa wana Namtumbo, Chama cha Mapinduzi Namtumbo pamoja na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, kwa pamoja sisi tumeungana.
Kupaza sauti ya kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na mambo mengi ambayo ameyatekeleza. Mwenyekiti wa Namtumbo ameeleza hapo. Lakini ndugu mwenyekiti, juzi wewe pamoja na kamati yako ya siasa ulifanya kazi ya kutembelea miradi mbalimbali katika wilaya zote 6 na halmashauri 8 za mkoa wa Ruvuma. Ni dhahiri ndugu mwenyekiti, tulijionea miradi mingi, fedha nyingi ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan amezileta kwenye mkoa wetu, mabilioni na mabilioni. Ndugu mwenyekiti, wilaya zote ambazo tumekwenda tulikuta miradi yanayofanana, na ni dhahiri kabisa Mama Samia hana deni kwa wananchi na wana CCM wa mkoa wetu wa Ruvuma. Ndugu mwenyekiti, ahadi zote ambazo Mama Samia pamoja na chama chetu Chama cha Mapinduzi tuliziahidi katika utekelezaji wa ilani, katika ilani yetu ya 2025, ndugu mwenyekiti, tuliahidi maji, maji yanamwagika na sasa hivi wananchi wa Ruvuma wanaogelea kama kambare. Ndugu mwenyekiti, Mama Samia na ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliahidi vituo vya afya, tuliahidi zahanati. Ni dhahiri sisi wenyewe Chama cha Mapinduzi tumezitembelea, tumejionea, kwa kweli hali inaridhisha na Mama Samia kwenye sekta hiyo hana deni. Lakini ndugu mwenyekiti, tulitembelea miradi ya shule mbalimbali katika halmashauri zetu zote 8. Ni dhahiri ndugu mwenyekiti, tulijionea fedha zimemwagika, lakini usimamizi bora wa kurugenzi zetu za halmashauri zote 8 pamoja na madc pamoja na mkuu wa mkoa wetu wa Ruvuma, kwa kweli ni dhahiri fedha zinasimamiwa na ujenzi unaendelea. Ndugu mwenyekiti, kwenye hilo Mama Samia hana deni kabisa. CCM oye! Lakini ndugu mwenyekiti, Mama Samia ameendelea kuzifungua barabara zetu za mijini na vijijini. Kwa kweli mama huyu anapaswa kupongezwa. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu mwenyekiti, kipekee juzi chuo kikuu nchini India kimempongeza, chuo kikuu cha nchini India kimempatia na kumtunuku udaktari wa falsafa. Ndugu mwenyekiti, ni dhahiri kama nchi za nje zimeona hayo, sisi ni nani tusimpongeze rais wetu? Ndugu mwenyekiti, baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, niombe sasa, ndugu mwenyekiti, vijana hawa uwakabidhi bendera ili kuashiria ufunguzi wa matembezi haya.